Tafakari habari njema aliyekusudia kutafakari namna ambavyo sisi tunastahili kuishi tukimpendeza yeye, kama alivyomtoa mwanawe Yesu akaja ulimwenguni akazaliwa kwa jinsi ya mwanadamu. Hata katika kuzaliwa kwake akazaliwa chini ya laana, akazaliwa chini ya sheria, ili mimi na wewe tupone, ili mimi na wewe tuwe wazima, ili mimi na wewe tuokolewe. Akaishi maisha ya utakatifu hata alipofikisha miaka 30 akaianza Injili, akaanza kuihubiri Injili. Baada ya kupokea ubatizo, alipobatizwa, Biblia inasema katika kipindi kile ambacho alianza Injili, alianza kuwafanya miujiza, alianza kuponya watu, alianza kutenda mambo makuu ambayo hata Mafarisayo walishangaa, hata watu wa mataifa walistaajabu. Sikiliza, Biblia inasema baada ya ubatizo wake, hata Yohana aliyembatiza akafungwa akawekwa gerezani. Kwa nini aliyetangaza habari za ujio ule akafungwa gerezani? Sikiliza, kuna wakati ambao Mungu akikukusudia mahali, akikutoa mahali, kuna watu watatolewa sadaka kwa sababu yako. Kuna wakati Mungu ataingia gharama, hata gharama ya damu, ili kwamba kile kilichopo ndani yako kitimie. Sikiliza, kwa sababu Yohana Mbatizaji alijisema habari zake, alitangaza habari zake, hao watu wakashangaa. Hata mfalme wa wakati ule akashangaa, akasema haya ni mambo ya namna gani? Mbona anatuletea vitu ambavyo sivyo? Akamkamata Yohana akamweka gerezani. Sikiliza, ili Mungu aweze kutimiza kitu, kuna namna atakupitisha. Kuna watu atawainua ambao watabeba vitu vyako, ambao watabeba ajenda zako. Kwa nini Yohana aliwekwa gerezani? Kwa sababu alizisema habari za Yesu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba Yesu katika Injili aliyoianza, alipotenda miujiza, hata wafalme wakatetemeka, hata wafalme wa wakati ule wakaogopa, wakasema ni mtu wa namna gani? Mafarisayo na wakuu wa makuhani wakakusanyika pamoja, wakaweka vikao, wakasema huyu mtu anasubiri habari ambazo hazitokani na sheria za Kiyahudi. Sikiliza, wakati huo wakatengeneza njama. Bwana Yesu asifiwe. Wakatengeneza njama ili wamwangamize, wakatafuta sababu ya kumuua, wakatafuta sababu ya kumwangamiza, wakatafuta sababu ya kukatisha maisha yake. Wakasema tuone huyu mfalme wa Wayahudi kama ataendelea kustawi atatuharibia kizazi. Yawezekana waliwaza namna hiyo, atatuharibia watu wetu. Yawezekana waliangalia kwa namna hiyo, lakini kazi mojawapo ambayo Kristo alikuja kuifanya ni kututoa katika dhambi, ni kututoa katika mateso, ni kututoa chini ya laana ili tuishi juu ya sheria. Bwana aliyetuita, aliyetuchagua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, akamtoa Yesu kuwa sadaka. Biblia inaniambia kwamba wakati ulipofika wa kulipa gharama, Yesu alipotazama namna hii akaogopa. Kama unaandika, andika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kukinywea kikombe, wakati wa kukinywea kikombe hauna mbadala wowote. Yesu asifiwe. Wakati ukifika wa wewe kukinywea kikombe, hauna mbadala wowote wa kufanya. Utaomba lakini Mungu hatasikia, atanyamaza. Yawezekana akakusikia lakini asikujibu, akanyamaza. Wakati ukifika ambao wewe unapaswa kupita kwenye jaribu ili uongezeke kiimani, ili ukue kiimani, hauna mbadala wowote. Hata kama utasogea madhabahuni pa Mungu.
Atanyamaza kwa sababu wakati uliofika ni wakati ambao Mungu anataka kukutoa point A kukupeleka point B, na huwezi kutoka hapo mpaka upite kwenye hilo jaribu. Yesu anapita wakati ambao ni wakati wa mateso, ni wakati ambao hata nafsi yake imeinama, hata moyo wake unahuzunika. Biblia inaniambia alipofika wakati ambao yuko na Petro na wale wengine ambao walikuwa wanatembea nao, alipopanda juu ya mlima, Biblia inasema akahuzunika. Hebu tusome. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 26, Mathayo 26 kuanzia mstari wa 37. Biblia inasema akamchukua Petro na wale wawili wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao roho inahuzunika kiasi cha kufa, Yesu anawaambia Petro na wale wana wa Zebedayo kwamba kaeni pamoja nami mkeshe nami. Sikiliza, wakati ambao wewe unapita kipindi kigumu, wakati wa kukinywea kikombe chako, utatamani watu fulani waambatane na wewe, lakini hawatakuwa pamoja na wewe. Sikiliza hii habari. Kiendelea, anasema hivi 39, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Sikiliza, huyo ni Yesu tena ambaye Biblia inamzungumza kwamba ni mwana wa pekee wa Mungu, ni mwana aliyeumbwa na Mungu, aliyetumwa ulimwenguni kwa sababu ya kutuokoa. Anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama wewe upendavyo, kama wewe utakavyo. Huyo ni mwana wa Mungu pekee anaomba maombi ya namna hiyo. Umefika wakati ambao anakiona kifo hiki hapa, anaona wakati wa kufa umefika, lakini alipotazama yale katika kuomba kwake akamwambia Baba, tena haisemi tu akaomba, Biblia inasema akaanguka. Sikiliza, akaanguka chini akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ogopa sana wakati ambao ukifika wa kukinywea kikombe afu uko peke yako, hauoni mtu yoyote ambaye anakubeba, hauoni mtu anayekutia moyo, hauoni mtu anayekuombea. Sikiliza, wakati huo nafsi inainama, moyo unahuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza ameanguka na kuomba maombi ya namna hiyo. Kiendelea zaidi, 40 anasema akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sikiliza, watu ambao alitegemea wangembeba kwenye maombi, watu ambao alitegemea wangemgusa kwa kumtia moyo, akawakuta wamelala, wamelala usingizi. Akawaambia habari hizi ya kwamba hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Sikiliza, wakati ambao unapitia kikombe cha mateso, wakati ambao unapita kwenye jaribu, hakuna hata anayeomba na wewe hata sekunde moja, hakuna hata mmoja ambaye anasimama kukuombea wewe.
Hakuna hata mmoja anayejaribu hata kutafakari pito unalolipitia. Pamoja na kwamba umemueleza, pamoja na kwamba umemshuhudia mengi, lakini hajakusikiliza, hajakesha pamoja nawe, hajaomba hata sekunde moja pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Tuendelee. Yesu asifiwe. 42 anasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Yesu asifiwe. Angalia hiyo sentence, kama haiwezekani, yaani yeye mwenyewe akakosa uhakika wa yale anayoyaomba, akakosa uhakika wa kile anachosema na Mungu. Kama, yaani neno kama ni maana yake hauna uhakika na unachokisema na unachokifanya. Kama ikiwezekana, kama haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, basi mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. 43 akaja tena akawaambia, akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaambia tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yale yale, maana yake neno alilolitamka siku ya kwanza anaomba akalirudia, siku ya pili alivyotamka akarudia. Biblia mpaka wakati mwingine Yohana au Mathayo akakosa namna ya kusema, akakosa namna ya kuzungumza. Kwa mara ya tatu alivyorudia, Biblia inasema akatamka maneno yale yale kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama haiwezekani basi mapenzi yako yatimizwe. Kipindi ambacho unakipitia leo, kipindi ambacho unapaswa kukinywea kikombe cha mateso, kuna maombi mengi utaomba, lakini Bwana atanyamaza kwa sababu amekusudia kukutoa mahali, kukupeleka mahali fulani. Haijalishi kwamba mbele yako kuna mauti ya aina gani, Mungu alichokikusudia, utapita katikati ya moto hautateketea, utapita katikati ya maji mengi hautaangamia. Kwa sababu nini? Mungu amekusudia kukutoa mahali, kukupeleka mahali pengine ambapo kuna tumaini la Kristo, kuna mafanikio yako, kuna tumaini la familia kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiangalie kwamba hawa watu hawajakesha pamoja na mimi. Usiangalie hawa watu hawajaniombea, hawa watu hawajanibeba kwenye maombi, hawajanitafuta hata kunishauri, hawajafanya chochote kwa ajili yangu. Usiangalie hilo, muangalie Bwana pale msalabani, kwa sababu alichokikusudia kwako ni kukutoa mahali hapo ulipo, kukupandisha juu. Anasema hivi, Bwana akujibu siku ya dhiki, na Mungu wa Yakobo. Anasema Zaburi ya 20 mstari wa kwanza. Tuisome hiyo, tumsikilize Daudi anachokizungumza pale. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Daudi anakuambia leo hii Bwana akujibu siku ya dhiki, siku yako ya kukinywea kikombe, siku yako ya jaribu, Bwana akakujibu maombi yako. Siku ambayo umekosa tumaini, siku ambayo umekosa faraja, Bwana akakujibu hiyo siku, na jina la Mungu wa Yakobo likakuinua kwa viwango vingine, kwa sababu wewe umechaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, na umechaguliwa ili uwe tumaini la wengi, umechaguliwa uwe faraja kwenye familia. Ndiyo maana unapita kwenye magumu. Wakati mwingine maisha ni magumu, hauelewi unatokaje. Sikiliza, usiangalie kwamba ndugu zako hawakusapoti kwa chochote, usiangalie kwamba umetengwa na wangapi.
Kitu kimoja tu ambacho ukiangalie, muangalie Yesu msalabani, ambaye anaweza kukupa tumaini, ambaye ameahidi kukutoa hapo ulipo, ambaye amesema hata kuacha mguu wako usogezwe, atakuwa pamoja na wewe kila uendapo. Anasema usifadhaike wala usihuzunike, kwa kuwa Bwana Mungu wako niko pamoja na wewe. Usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na nguvu nyingi, naye atakutoa hapo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ambao unapitia kwenye kikombe cha mateso, kikombe ambacho kiukweli hauna namna ya kutoka, kiukweli haujui ufanye nini, hauelewi ufanye nini, usiogope, mwangalie Yesu, atakutoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu akiamua kukupitisha hapo, kubaliana naye tu. Kama Yesu aliamua kukubaliana naye, aliamua kubeba mzigo, aliangalia mapigo atakayopitia ni mapigo ya ajabu, atakutana na dharau na kutemewa na mate. Aliangalia hivyo vitu akaomba maombi, lakini Mungu hakumjibu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliangalia mateso ya wanadamu wanayopitia ni makuu, ni mateso ya ajabu, amekusudia kuwatoa hapo. Sikiliza, hata wao watu ambao wapo nyuma yako wanakuangalia wewe, Mungu hata kujibu kukutoa kwenye hicho kikombe unachopitia mpaka utakapokimaliza, ili wale watu wengine wafurahie matunda yako, ili waone kwamba na kwenye familia yetu yupo mtu ambaye anamtegemea Mungu na anaweza kututoa mahali kiuchumi, kielimu au kwa namna yoyote, kutupeleka mahali ambapo kuna tumaini. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana katika kipindi chote ambacho tunapita kwenye adha, tunapita kwenye majaribu, tunapita kwenye mateso. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.